Na maono ya kumjengea Mungu nyumba. Amen. The vision to build his house. Kuwa na maono ya kumjengea Mungu nyumba. Praise the Lord. Kitabu cha Wafalme wa Pili, kabla sijaanza kuhubiri, Wafalme wa Pili 6:1-7. Wafalme wa Pili 6:1-7, ujumbe kuhusu kuwa na maono ya kumjengea Mungu nyumba. Praise the Lord. Hallelujah. Nishapata wote.
Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili 6:1-7 itakuwa kichwa cha ujumbe wa leo, kuwa na maono ya kumjengea Mungu wetu nyumba. Second Kings chapter 6, chapter 1 to 7. Second Kings chapter 1 to 7. Tutapata ujumbe siku ya leo kuhusu kuwa na maono ya kumjengea Mungu nyumba. Amen. Kwa tumeshapata, tunasikiliza. Okay. Wafalme wa Pili mlango wa 6:1 mpaka 7. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali umeshapata? Aha. Rudia tena. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali hapa mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani Yordani wakuomba tutwae kila mtu mti mmoja ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Kajibu, haya nendeni. Mmoja wao akasema, na uwe radhi na basi tukusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmoja wapo alipokuwa katika wakati kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani lazima kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikalea, akasema, kiokoteni. Basi akanyosha mkono wake akakitoa. Praise the Lord. Hallelujah. Ujumbe tutakupata mahali pale. Mtu mmoja akasema namna hii. Mtu mmoja akasema namna hii. Ishi kana kwamba Yesu anakuja the next minute. Live as if Christ is coming on the next minute. Ishi kana kwamba Yesu anakuja sekunde ijayo. Na pia ishi kana kwamba dunia kuna maono, sababu Yesu anaweza kukaa miaka 50.
Yeah.
Unaelewa? Amen. So unapoishi, ishi na kwamba Yesu anaweza kukaa miaka 50. Lakini ishi na kwamba Yesu anakuja the next minute. Amen. Kama utasema kama alisema kukosea. Live as if the next minute Christ is coming. Live as if Christ will come 50 years from now. Unaelewa? Amen. Ishi na kwamba the next minute Christ will come. Which is true. Au si true? Ni kweli? Yes. Pia ishi na kwamba 50 years to come bado anaweza kuwa hajafika. Amen. Na ili ya pili uwe na maono. Praise the Lord. Ya kwanza kaa tayari. In a time rapture can take place, which is very true. Ni kweli? Ingine 50 years ni vyema wewe na mimi tuwe na maono manza kaka. Ni kweli? Praise the Lord. Hallelujah. So tuwe na maono ya manyumba zetu na pia tuwe na maono ya watoto wetu, na zaidi tuwe na maono ya nyumba yake. Na Yesu anaweza kaka. Praise the Lord. Hapa tumesoma ni nini? Wana manabii ambao walikuwa shule, na hiyo shule tunasikia kwa shule ya Jericho, ya Betheli, shule zilikuwa nyingi katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mstari 2, tunasema wana manabii wa Elisha, wanakuja kumwambia. So zilikuwa shule za manabii. Sawa sawa? Praise the Lord. Na Elisha akawa kama ni principal kwa hiyo shule. So katika hali ya walipokuwa wakisoma, wakasema na mahali hapa ni padogo sana. Amen. Mahali hapa, Elisha, mahali hapa ni padogo sana. Amen. Hallelujah. Uturuhusu twende mpaka Jordani, kila mtu akate miti. Akuja hapa tupanue hii maono yetu. Praise the Lord.
Mwangu tuwe na maono ya Yesu atakuja the next minute, na pia tunaona kwamba Yesu atakaa. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ni vyema wale watu wa mahali tunapoishi ni padogo, na ni vyema wapendwa, tuwe na macho ya kuona, tuwe na masikio ya kusikia. Amen. Hao si Elisha aliwaambia, ni wao waliona hapa Elisha, hapa ni padogo, idadi yetu imezidi hapa. Turuhusa tu hiyo, tubomoe yote, tuweke ingine, na uturuhusu twende mpaka Jordani. Amen. The Lord. Ni vyema wapendwa, tuwe na maono ya kumjengea nyumba, maana pengine miaka 50 ijayo Mama Masi Yesu atakuwa amerudi. Ni kweli? Amen. Haleluya. Pengine miaka 50 ijayo yule kijana wako akumza kama sisi atakuwa amerudi Yesu. Ni kweli? Tuwe na maono yajayo, maana Yesu atakaa miaka 50 ijayo, na pia kaa tayari, the next minute he may come. Amen. Akija una deni, uko tayari. Na kidelay una deni, uko na maono ya kujenga, tuwe na maono ya kumjengea Mungu nyumba. Praise the Lord. So hapo tunasema tunaona kwamba Kristo, hawa manabii wakasema mahali hapa ni padogo, tupe ruhusa tuende wapi? Jordani. Kila mtu aje na kikingi. Amen. The Lord. Naona hawa wazee ama hawa manabii wakiwa na umoja, twendeni pamoja, twendeni pamoja, twendeni pamoja, sisi wote, amen. Twendeni pamoja mpaka Jordani. Amen. Haleluya. Kwa Jordani, maana kuna neno Jordan. Kwa Jordani, maana hapo tukateke mtu mti tuje tujenge. Naona watu ambao walikuwa na umoja. Ni kweli? Haleluya. Ni kweli? Twendeni wote pamoja, kila mtu with the Lord. Tutaamini kwamba mpaka mashoka ikaisha na shule hiyo wakaenda kwa wazima zingine. Mwisho kwamba wote walienda. Haleluya. Wapendwa, kumjengea Mungu nyumba, point number 1, lazima tuwe na umoja. Amen. Hallelujah. For every vision to accomplish, unity is a must. Amen. Lazima tuwe nini? Na umoja. Hallelujah. Maana watu ambao hawana umoja hawawezi timiza jambo lolote. Amen. So point hapa ni nini? Kile kinafanya watu wasijenge Mungu nyumba, wasijenge Mungu nyumba, ni wakati watu hawana nini? Umoja. Waswahili wanasema utengano ni nini? Umoja ni nguvu. Utengano ni nini? Like, praise the Lord. So kama tunataka kumjengea Mungu nyumba, wapendwa, wapendwa baba, hawa watu walikuwa na umoja. Sisi ni vyema tuwe na umoja. Hallelujah. Amen. So ni vyema tujue kwamba utengano ni udhaifu. Utengano ni udhaifu. Utengano ni udhaifu. Ni vyema Mungu tupe neema tuwe na umoja. Wakati wa Galatia walikuwa na vijana, kitabu cha Galatia 5 pengine kusoma na mimi wa Galatia 5, hawa wangejenga nyumba maana walikuwa wametengana. Kitabu cha Galatia 5:15 nasoma na mimi hapo. Pole, kwa nini watu wengi mijengo wanajenga lakini inakwama? Ni sababu hawana umoja. Kitabu cha Galatia 5 mstari wa 15 tunaona kwamba Wagalatia hapo na umoja, ndiposa pengine kama kuna miradi ya kujenga haigefaulu. Sababu gani? Wao wenyewe wamekaa katika hali ya kutoelewana. Kitabu cha Galatia 5:15 tunaona Wagalatia hawangefanya lolote kanisani. Maana sema namna gani? Maana nimeshapata Galatia 5:15. Inasema hivi, kama umeshapata Galatia 5:15 inasema hivi: lakini mkiumana na kukulana, angalieni msije mkamalizana. Haya ni Wagalatia kanisa. Wanasema namna gani? Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Praise the Lord. So unaona watu wale kaka Mungu hawana umoja. Bado kwenye kanisa ni kukulana. Kukulana na kuumizana. So watu ambao hawana umoja kama hawa, hata ujenzi hawawezi. Maana baadaye maono ya nyumba ya Mungu. Maono nini? Kazi yao ni nini?
Angalieni, nasema kwamba hapo Galatia 3:15 ya kwamba angalieni mkiumana na kukulana, angalieni msije mkaumizana. Ni kweli? Bado na maana kujenga, kupanda uimbaji. Kazi ya hii kanisa wa Galatia na ni kukulana na kuumizana. Okay, wapendwa, tumeitwa na Bwana na ni vyema tuwe na maono ya kumjenga Mungu nyumba. Amen. Haleluya. Umoja ni nguvu. Umoja ni na watu wako kimoja can do a lot. Umeelewa? Hata sio wingi, umoja. Watu kila umoja wanaweza fanya mambo makubwa. Okay? Hawa watu ambao tunawaona, hawa manabii wote walisema mashoka mpaka kwa majirani. Tunaenda Yordani wote. Hakuna hata mmoja alibakia. So nataka kusema kwamba hapana, ili kujenga kumjengea Mungu nyumba, lazima sisi wote tushikane pamoja, tuongee pamoja, tuombe pamoja, tuimbe pamoja, maana ni wakati wa kazi. Praise the Lord. Hallelujah. Umoja wa kanisa ni wa maana. Sababu gani? Ni wakati shilingi yako, shilingi yangu, maono yako, maono yako, kila mmoja tukiunganishana tunaweza kuona kwamba jambo kubwa limetendeka. Praise the Lord. Tuwe na maono ya kumjengea Mungu nyumba. So, nyumba ya Mungu hukosa kujengeka wakati ya ile hali ya kanisa Galatia kumana fulani. Hello. Hakuna kujengana. Bado mjenge mwenzako na kunarua. Bado mtie moyo. Badala tumeitwa kujengana. Kanisa kuja kutia moyo. Nimekuja kubebea mwenye mzigo. Nimekuja kusaidia nini? So, kanisa kuna umoja huwa tunaweza enda mbali hata katika maono kumjengea Mungu nyumba, tunapata pesa kuja na maisha. Au si? Kweli? Amen. Ni mchanga kwa hiyo kama najua. Ni mawe, kwa hiyo. So, watu tuna umoja wanaweza fanya mambo makubwa, maana sisi wote tuko na maono pamoja. Hawa manabii wakatoka wote pamoja. Twendeni wote River Jordan tukate miti. Mpaka mashoka mengine walienda wakaomba. Amen. So walienda maana walikuwa na ule umoja. Wapendwa, ni vyema siku zote kanisa kuishi kwa umoja na kwa pamoja, na ili tutimize kile ambacho Bwana amekusudia tufanye. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:32 inasema kwamba, hapo ndio pale Matendo ya Mitume 4:32 inasema hivi, kitabu cha Matendo 4:32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo moja na roho moja. Tena. Na jamii ya watu, nimeshapata wa Matendo 4:32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja. Kiingereza, Kiingereza, bado Kiingereza.
The group of believers was one in mind and heart.
Was one in mind and heart. Na jamii ya waumini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Dawa kanisa la Bwana aliposa hata vita vikuje, pingamizi zikuje, hawajiwezi. Sababu gani? Waumini. Amen. Na watu waambie kanisa kwa nguvu. Kanisa au serikali, kanisa kwa nguvu. Kanisa ni huongeanga. Jamii ya waumini walikuwa na moyo moja na roho moja. One in mind, one in heart. Amen. Hallelujah. Kanisa wapendwa, tunataka kumjengea Mungu nyumba ili siri. Jamii ya waaminio walikuwa na moyo moja na roho moja. Amen. Watu hao huwezi washinda. Ni kweli? Praise the Lord. Hallelujah. Sababu gani? Wameshikana, roho kimoja, roho moja, moyo moja. So they can go far. Sababu gani? Roho moja na moyo moja. Hawa watu hawezi. Wawezi, kwa shetani karibu kuipinga, kuinukia kanisa la Bwana hangewezi. Sababu gani? Jamii waaminio walikuwa na moyo moja na roho moja. Wawezi. Praise the Lord. Kanisa tukishikana pamoja, roho moja, moyo moja, tunaweza fahamu mambo makubwa ushangae sababu ya neema za Mungu. Praise the Lord. Hallelujah.
Sasa hivi uwanja ambao tunasherehekea kama huu uwanja tuko nao. Kama unganunua uwanja huu uweze hii uwanja tunasherehekea ni tatu karibu nne hizi. Kama unanunua, tulikuwa ni wachache sana, wachache sana. Lakini mmoja. Praise the Lord. Kulikuwa kama 10. Kama only washirika 10. Kununua uwanja hizi tatu hizi. 10. Na wewe fanya, wewe fanya, wewe fanya, wewe fanya kwa pamoja. Praise the Lord. Okay? Wewe shughulika, wewe shughulika, wewe shughulika, wewe shughulika. Alafu utaredi. Ndio marafiki. Praise the Lord. Maana Mungu hufurahishwa na umoja. Kitabu cha Zaburi ngapi? 103. Tazamie Mungu humwaga baraka wakati watu au katika umoja. Au sio? Tusome mstari hiyo kwa sababu ya kuwatia moyo. Zaburi 103 hadi umoja. Maana ni vyema tujenge umoja wetu ili tunapotafakari mambo ya Mungu. Zaburi 33 133. Nasema hivi. Zaburi 123. Inasema hivi. Zaburi 133 inasema hivi: Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni za Haruni, ashika mpaka upindo wa mavazi yake. Amen. Tazameni ni jambo la namna gani wandugu kwa pamoja, ni kama mafuta kichwani mwa Haruni. Haleluya. Siku zote tufurahie, tushike pamoja, watu kuna umoja wanaweza fanya mambo makubwa. Sababu gani? Hatushindani, shika hapo, shike hapa, wengine pale, pamoja tunabaki. Tazameni jinsi ilivyopendeza wandugu wakati kwa pamoja. Tukisema tu umoja kama mama alikuwepo, ndio uwanja huu. Sisi mama anajua na watu wakaje kukaa, baba Rono, Dongo, watu very few people ambao tushikana pamoja kazi tununua uwanja. Sababu gani? Umoja. The Lord. Umoja. So umoja tushikana pamoja wanaweza fanya mambo makubwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So tulipokuwa kwa shule, mama anajua mimi kwa shule. Tukafikia hiyo kanisa ya kununua uwanja au mama kweli. Tulikuwa wachache, tulikuwa wa kusabiki, alikuwa dhaifu, lakini wote tukawa kitu kimoja. Okay? Wacheni tuwe pamoja. Mapendo uwanja tununua kwa imani. Tununua uwanja. Na kuma uwanja ambao na si mchezo. Amen. Hallelujah. Kununua uwanja. Kununua uwanja. Kununua plot. Si mchezo, ni Mungu mwingi. Ni neema kubwa with the Lord. Okay? So hawa wachache tulikuwa nao, lakini tulikuwa na roho moja na moyo mmoja. Nia moja, roho moja, tutajenga. Tununue uwanja. Tununue uwanja. Tuombeni. Tufunge siku fulani. Tushike pamoja, Mungu atufungue njia. Ule umoja hivyo ndio Mungu anapenda. Okay? Na akilie baraka kwamba ni mafuta yachemkayo ndevuni mpaka ndevuni mahali. Sababu gani? Watu wameshikana pamoja. Amen. Hallelujah. Kama tunataka kujenga Mungu wetu nyumba, ni watu washikane. Whatever you can do it, do it for the glory of God. Kweli naweza fanya hii, naweza fanya hii nyingine. So tukishikana pamoja tunaweza fanya mambo makubwa. Amen. Utashangaa maajabu. Sababu gani? Sio sisi, ni yeye Mungu kufanya kazi na vitu vinyonge, vitu vidhaifu, vitu vidharauliwa, vitu ambavyo haviko. Ajitukuze ili kila mmoja asiringe mbele zake. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So Mungu fanya kazi na vitu ambavyo haviko, vitu ambavyo havina heshima, vitu ambavyo ni vidhaifu, ili ajitukuze nazo, maana si kwa nguvu ama uweza, bali kwa Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Usijidharau, bora tu tushikane pamoja. Okay? Usijidharau, usijidharau, hapana. Sisi wote tushikane pamoja. Amen. Tunafanya makubwa shangae. Okay? Tu kuomba, kumaanisha, kuongea, tena nguvu, we can go far, na ili tuangalie kanisa la Bwana miaka 50 ijayo. Amen. Praise the Lord. Okay?
Miaka 50 ijayo tutakuwa wapi? Katika kanisa la Bwana tuone mbali. Kweli? Na ili Mungu atupe neema, atupe maono, atupe kibali, maana pengine miaka 50 sasa tutakuwa tumekuja, tutakuwa na maono kujenga nyumba. Praise the Lord. Na Mungu atubariki. So point number 1, kwa nini watu hawakosi kujenga nyumba? Kwa sababu hawana umoja. Haleluya. Hawana nini? Watu wasipokuwa na umoja hawawezi enda mbali. Lazima tushikane pamoja, hata haijalishi uko namna gani, kuna namna gani, tushikane pamoja, twende basi. Number 1, lazima sisi wote tuwe na umoja. Umoja watu waenda mbali. Amen. Hallelujah. Umoja, people can go far. People can go very far because they are of one mind, one heart. They can go far. Hallelujah. Point number 2, kwa nini waliweza kujenga? Waliweza kujenga nyumba maana mmoja wao alisema hivi. Amen. Walipotaka kwenda, ni kweli, mmoja akamuuliza Elisha, hata wewe tena wewe. Hallelujah. Amen. Naona kavuka, maana Elisha alikuwa kavuka na urubara. Miaka imesonga songa na vijana wako pale. Vijana akamwambia, wewe vuka Elisha, oi, ai, hata wewe hatukuachi. Wapi mlima hapa? Wapi mlima hapa? Wapi mlima hapa? Brian, hapo mlima hapa. Maana Elisha alikuwa na kijiti anatembea nayo. Okay, so naona mzee Elisha amezeeka miaka. Mzee, tukienda huko mlimani, tukienda huko huko, wewe hatukuachi. Sasa mzee, miaka imesonga, Mungu ameinama. Okay? Lakini wanasema tukua. Sasa ndio hiyo sasa kwenda. Sema niende, sema niende. Vijana hawajui. Haya, twende na wao. Twende na wao. Anafuata Elisha. Anafuata, anafuata. Akakaa pale. Vijana wako na nguvu. Ah, kutoka, ni kweli. Vile kuja hapa. Oh, hebu angalia mwili wa kijana. Ukipatia shoka, atabakisha kweli shoka. Ukipatia shoka huyu, yakata miti Jordani, atabakisha kweli? Atabakisha? Atabakisha? Sasa hao vijana ni manabii. Wakati wewe mara chukua nini? Shoka. Amekula vizuri ugali ya na namba 2 namba 3. Amekula ugali, akachukua shoka na nguvu. Shoka ikatoka mpaka kwa majini. Ni kweli? Ni kweli? Maono ya huyu imeisha ama haijaisha? Kazi yake imeisha. Maana ako na nguvu sana, shoka imeenda. Ni kweli? Nimeeleka hapo. Maono ya huyu imeishia wapi? Hapo. Maana kuna nguvu sana na shoka yake imeenda. Praise the Lord. Na hapo ndipo watu wengi huisha. Maana anaenda ako na nguvu, ako na pesa, ako na ujuzi, lakini hajui watu wengine chuma kupotea, chuma kuanguka. Okay? Watu wengi walikuwa wazuri, walikuwa na maono makubwa, jinsi ya ajabu ya kupendeza, na katika hali ya bidii yao chuma ikaanguka. Maono iliishia hapo hapo. Maana ako na nguvu, ako na maono, ako na pesa, ako na masomo, ako na mbinu, ako na vitu vyote vile vya maono, lakini amen, aliacha Elisha. Okay? Aliacha nini? Elisha. Wakati ndugu yangu. Watu wengi maono yao, ujuzi wao, name it, wako nazo. Okay? Na katika bidii yao hawajui kwamba chuma cha shoka huanguka majini. Na maono ya mtu, maono ya hiyo pastor, maono hiyo kijana, maono jambo alikuwa na pesa, alikuwa na mambo angefanya, lakini aliacha Elisha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wapendwa, sasa gani kwamba watu wengi wamepoteza mambo makubwa sababu waliacha Elisha. Okay? Praise the Lord. Waliacha mtu wa Mungu.
Waliacha huyu guka ambaye hana nguvu, hana nguvu with the Lord. So walipokuwa na pasua, wanakata miti, wanakata miti, chuma ikaanguka. Elisha akaitwa, Elisha kuja, wewe una nguvu, wewe una uwezo, lakini kuna muujiza kwa yetu. Akauliza, hiyo chuma imeanguka wapi? Pale. Mti. Amen. Akawaambia ni sababu gani huyu? Praise the Lord. Hallelujah. Ni vyema kubeba Elisha katika maono yako. Ni vyema kubeba Elisha katika maono yako. Hana nguvu, hana uwezo, hana fedha, hana lolote, lakini amebeba uwepo wa Mungu. Kweli chuma yenu imeweka wapi? Praise the Lord. Hallelujah. Akaonyesha ni pale. Katika mlima Jordan akachukua kijiti akanyosha. Na chukueni chuma, kazi ya Mungu iendelee. Hallelujah. Wapendwa, ni vyema kuhusisha mtu wa Mungu katika maono yako ya nyumbani, hata maono ya kanisa, maana kuna kitu ambacho mtu wa Mungu hubeba. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna kitu ambacho mtu wa Mungu huwa anabeba. Hallelujah. Watu wengi wanadharau spiritual authority. Watu wengi wanadharau mamlaka ya kiroho. Elisha kwa mahali pale, hata kama harakati miti, lakini amebeba spiritual authority. Amebeba mamlaka ya nini? Ya kiroho. Hallelujah. Yaani vyema wapendwa kutambua mamlaka ya kiroho. Ni ya maana sana. Utakwenda mbali, tambua hiyo mamlaka. Amen. Hallelujah. Tumekuwa na plot hii Kamunge. Ni ile kwa sababu yetu mzee Kimemia. Mzee Kimemia, tumeshaka pesa, nataka kununua uwanja. Enda basi siku mbili kuje. Mimi baada ya siku mbili nikaenda kwa ndio, hizi pesa tunataka kununua uwanja. Kama mbe akamwambia nataka kununua uwanja. Na wewe kwa kanisa. Ile pale pale chini hapo mnaishi. Hapo nataka kununua uwanja hapo. Ni pazuri sana. Kijana sikiza. Hapo tunakusudia kwa kiwanja hapo. Hapo nimekataa. Umekataa mwisho. Sema ni pazuri sana. Ah ah, nimesema uwanja utanunua hapo. Okay? Okay? Praise the Lord. Na wale ambao tuko na wao kila mara baba wanaona pastor tuweze kununua wapi? Mzee amekataa. Okay? Kumbe aliposema haya alikuokoa. Ni kweli? Maana kwa hapa chini tunakuwa na makesi mpaka leo. Ni kweli? Ni kweli? Okay? So mzee ndiye basi hapo msinunue. Okay? Kama hujanunua chuma cha shoka ingekuwa wapi? Chini. Au sio? Au sio? Ni kweli kama ana pesa, anajua hii, anajua hii. Kama singesikiza authority ya kiroho. Kama singesikiza authority ya kiroho. Amen. Chuma changu na mtako tumefanya ni mtoto kwa wapendwa, unapopuuza mamlaka ya kiroho utaenda mbali. Kitabu cha Samueli wa kwanza 13. Tuone mtu ambaye alidharau mamlaka ya kiroho. Jamani, kudharau mamlaka ya kiroho umejimaliza. Kwa maishani mwako na maishani mwangu, kubali ya kwamba the spiritual authority ambayo ni maana sana. Hata kama hana pesa, hana nini, lakini maneno yake kuna nguvu. Kitabu cha First Samuel chapter 13, tuone Sauli ndizi verse 13 verse 7. Tuone kwamba Sauli alichukia, alidharau mamlaka. First Samuel 13 verse 7. Tuna wapendwa, maishani mwangu, kubali mamlaka ya kiroho uende pamoja nayo. Niyo nyumba nataka kujenga, hiyo familia, hiyo shamba, hiyo nini. Kubali spiritual authority ikuongoze. Nasema hivi, First Samuel 13 from number verse 7. Hata First Samuel 13 verse 7. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani kaingia nchi ya Gilgali na Gileadi, lakini Sauli alikuwa angali katika Gilgali, na Watu wote wakamfuata kutetemeka. Akangoja siku ya saba wakati muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, nao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, "Leteni hapa sadaka ya kuteketezwa, sadaka za amani." Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Na Sauli akatoka kwenda kumlaki kumsalimu. Naye Samueli akasema, "Umefanya nini?" Naye Sauli akasema, na kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa nao. Filisti wamevuka pamoja na sisi na watu wa Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanichukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nishukishe na nije sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, "Umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana wako nilivyoamuru. Bwana angalikufanya ufalme wako kwa imara wa Israeli, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana ametafutia mtu apendezee moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru." Amen. Lord. Tunaona mtu ambaye amedharau nini? Mamlaka. Sauli akaenda vitani, lakini mningojee huko nije nitoe dhabihu tumkupata na nani? Wafilisti pale. Sauli wakaenda kwa siku ambayo nimepanga ya kuja, mimi mjipange, fanya mazoezi nini kampi, lakini dhabihu sio yako, uningojee. Unasikia? Sauli ndio huyo na jeshi lao wa mazoezi, vita, kujiandaa nini, ikawa maadui wameweza nini kuja. Ni kweli? Naye Sauli akakuogopa kutetemeka. Sasa Sauli akakuogopa kutetemeka. Mtafanya namna gani? Namna gani? Watu wanataka kuogopa, watu wanataka kuondoka. Na ikawa sasa Sauli alipoona siku zimepita na Samueli hajakuja, sasa akachukua sadaka kuteketezwa, ni kweli, akaanza kutoa nini? Dhabihu. Na alipomaliza kutoa dhabihu hivi, Samueli akaingia. Okay? Okay? Akamwambia, sikiza, umefanya nini wewe? Wewe ni mpaka na wewe ukuje, mpaka kuja na wewe chelewa. Sikiza, Mungu anasema hivi, kutoka leo ufalme wako umeisha. Ufalme wako Sauli umeisha. Sababu gani? Umedharau mamlaka. Kutoka leo Mungu ameenda kutafuta mtu mwingine ambaye atakubali mamlaka ya kiroho. Wapendwa, siku zote kubali kuongozwa na spiritual authority. Unaelewa? Amen. Kubali mamlaka ya kiroho ikuongoze. Okay? So hawa wapendwa walipoenda pale katika Yordani, Elisha alibebwa. Ni kweli? Na ili maono yetu kufika mwisho wao, ni kweli? Bwana akafanya maajabu. Samueli akamwambia Sauli, kutoka leo uongozi wako umeisha, maana umedharau mamlaka ya kiroho. Praise the Lord. Na watu wengi wameisha. Sababu gani? Alidharau spiritual authority. Okay? Kubali zote kupelekana na Elisha katika maono yako. Tukubali kupelekana na Elisha. Praise the Lord. Sasa kuelezea katika historia yetu nini? Katika Biblia zetu, katika kitabu cha Namba 16, tunaona Dathan na Kora. Unaona hawa watu kweli wako hapa na Musa anaongoza watu, lakini wewe Musa, bali hawa watu gai hajui amekanyaga waya. Eh? He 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 he. Eh? Wewe Musa, wewe watu hawa mwakala, kwani ni nani? Musa anasema kama watu hawa watakuwa kitu cha kawaida, Mungu hajaniita. Walidharau mamlaka. Na Dathan na Kora na grupu yake wakadharau mamlaka ya Musa. Wewe Musa wewe, wewe Musa ni nini? Musa anasema kama nyinyi mtakuwa kitu cha kawaida, Mungu hajaniita. Kudharau nini? Mamlaka. So, praise the Lord. What happened? Mungu alifungua mbingu, dunia ikawameza, ikafunika. Kutoka Dharau mamlaka. Okay? Praise the Lord. Pengine hawalikuwa watu wa ajabu, walikuwa watu wa Mungu. Kora alikuwa mtu wa nguvu. Na Dathan watu wa nguvu sana. Lakini wakadharau aka mzee Musa. Hawajui amekanyaga waya. Ni kweli? Okay? Wapendwa, ni vyema machoni mwetu kuhusishana na ni vyema kushikana pamoja na spiritual authority. Hawa watu maono yao ilienda mbali. Sababu gani? Washikamana mamlaka ya kiroho. Sasa na wapendwa, ni wakati tujenge Mungu nyumba. Kweli ni vyema kwenda mabani tuwe na umoja. Amen. Tuwe na umoja, sisi tuwe tena pamoja, sisi pamoja tutaenda mbali. Umoja ni nguvu. Okay? Jambo lingine tuandamane pamoja na Elisha. Haleluya. Amen. Tushikane pamoja na Elisha. Mamlaka iliyo juu yetu. Kweli? Amen. Tutashangaa maajabu. Mungu ni Mungu anayeweza. Okay? Maana chuma huanguka. Ni kweli? Maono huanguka. Na Mungu mwingine wale watu wa manabii wakatamani Elisha. Ili maono yao yanapokatika, kuna mmoja ambaye atakuinua chuma tena. Okay? Watu wengi chuma zao zilikatika mpaka wa leo. Akakosa mtu akwambie ni wapi imeanguka? Wapi imeanguka? Ni wapi imeanguka? Akapata mtu akwambie ni wapi hapa. Okay? Angejua tena aendelee na kazi yake, uchungaji wake, utumishi wake, lakini alikosa Elisha akaisha na kaisha na kaisha. Watu wengi walikuwa kwenye watumishi wa Bwana, walikuwa na maono ya mbali, lakini barabarani chuma ikaanguka. Akakosa spiritual authority kuinua mpaka wa leo. Tambua Elisha katika maisha yako. Beba mbebe hata na kwamba hana lolote mzuri, lakini we chuma kuanguka. Chuma kuanguka. Unaweza kuwa kuna pesa, una all the resources possible, lakini chuma inaanguka. Unahitaji mamlaka ya kiroho ikuje ikuinue tena. Bila hiyo yako imeisha. Amen. Praise the Lord. Ni vyema kuandamana na mtu wa Mungu maishani mwako. Sawa? Praise the Lord. Hallelujah. Andamana na mtu wa Mungu. Andamana na mamlaka iliyo juu yako. Okay? Andamana na Mungu akutie mafuta. Utashangaa maajabu. Maana chuma huanguka usipotarajia. Ni kweli? Chuma huanguka, na hapo ndipo wengi huishia hapa. Maana alianguka hapa na kuna mtu mwingine wa kumtia nguvu, kumtia moyo, kufanya muujiza, yeye ameishia pale. Wapendwa, maono ni makubwa. Kila mtu ana maono makubwa, lakini anamaanisha na Elisha katika maisha yake. Amen. Praise the Lord. Sauli yake ishia hapo. Sababu gani? Alidharau mamlaka ya Samueli. Okay? Na kutoka leo yako imeishia hapo. Na Kora wakadharau mafuta ya Musa. Huyo usho wako. Okay? Ni vyema kupelekana na kuheshimu spiritual authority. Ni maana sana. Amen. Utaenda mbali. Okay? Maana watu fika mwisho wao. Ni kweli? Chuma wangu kutarajia. Mungu hutumia mafuta yake kuinua maono yetu tena. Amen. Ni vyema tumjengee Mungu wetu nyumba. Hawa watu manabii hakumalizia. Hawa manabii. Okay, walikuwa na maono mazuri na maono ilitimia, maana walikuwa na umoja na pia walibeba Elisha kama spiritual authority ili chuma ikianguka muujiza unafanyika. Okay? Amen. Na nyumba wakaja, nyumba ikajengwa kwa maono yao, jinsi walivyokuwa wamepanga, maana walikuwa na umoja, na pia Elisha alimbeba. Wapendwa, ni vyema tuwe na umoja, na pia tubebe mamlaka ya kiroho. Amen. Haleluya. Waisraeli walipokuwa na ile nini? Sasa sanduku la agano. Hilo sanduku la agano lilikuwa inawaongoza. Okay? Uwepo wa Mungu. Sanduku la agano. Okay? Mamlaka. Unaelewa? Okay? Na ilipogusa tu maji kwa barabara. So, ni vyema tuongozwe na mamlaka ya kiroho. Sasa zaidi hapo, funga macho yako. Tuombe ili Mungu atupe neema. Amen. Funga macho yako na tafakari kuhusu kumjengea Mungu wako nyumba. Tafakari kuhusu kumjengea Mungu wako nyumba. Kwamba lazima tuwe na moyo wa umoja. Siku zote tuwe na moyo wa umoja, Amua kwamba ninaweza lolote, naweza toa pesa zangu, mali zangu, naweza toa mawaidha yangu, naweza toa mbinu. Mungu kuna njia. Sisi wote, kila mmoja kuna maana kubwa sana. Kila mmoja kuna maana. Hiyo kipawa, hiyo hekima, hiyo maarifa, hiyo fedha, kila mtu ana maana kubwa sana. Kwa wakati tujenge Mungu nyumba, ni vyema tukubali kushikana pamoja. Utengano ni dhaifu. Ukitengana tutaendelea mbele, lakini tukiwa pamoja, Mungu ni Mungu mmoja. Wakaenda wote Jordani, wapendwa wote ni Jordani, tukate miti wote twende Jordani tukate miti. Pia tunamaanishe na Elisha katika yale maono, maana chuma itaanguka na maono ifike mwisho. Beba Elisha. Haleluya. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie. Baba, tupe neema. Baba, tupe neema kuwa na umoja. Ufunuo kuna umoja Baba, tuwezi pekee yetu. Tunahitaji kuna umoja Baba. Mungu tupe neema kuna umoja Yesu. Zikaraburi bali mashankaraburi bali mazaa. Tupe neema kuna umoja Yesu. Tuongoze kuna umoja Baba. Tupe neema kwa baraka kwa kila Bwana. Zikaraburi bali mashankarabari bali mazaa. Zokaraburi bali mashankaraburi bali mashankarabari mazaa. Zokaraburi bali mashankaraburi bali mashankarabari mazaa. Zokaraburi bali mashankaraburi bali mashankarabari. Zokaraburi bali mashankaraburi bali mazaa. Baba unaweza, Mwokozi unaweza, tupe neema kwa umoja, tupe neema kwa Bwana mamlaka ya Bwana. Chuma kuanguka Baba, tukitarajia na mwana imeisha na mtakatifu kana Baba. Zokaraburi bali mashankaraburi bali mazaa. Zokaraburi bali mashankarabari bali mazaa. Mwokozi unaweza, haleluya. Zokaraburi bali mashankaraburi bali mazaa. Haleluya. Funga macho yako mbele za Bwana, mbele za Bwana. Oh, ni wakati kumjengea Mungu wako nyumba. Ni wakati kuna mlima Jordan na kukata miti kumjengea Mungu wako nyumba. Ni wakati kuna mzigo kumjengea Mungu wako nyumba. Yeye kumjengea nyumba si mdeni, anajua kulipa, anajua kuinua, anajua kupanda mipaka yako. Tuona kuna mzigo kumjengea. Enda Jordani, kata mti, omba shoka, enda omba panga, enda mtune wote mlima Jordan. Wakaona hapa ni padogo sana, hapa ni kidogo sana, hapa ni padogo. Elisha, tukubali twende Jordani. Mungu anazungumza roho yako, hapa ni padogo sana. Miaka 50 ijayo pengine hapa ni padogo sana. Tuone mbali. Mungu atupe neema kama kanisa, tuanze kuona yale twende Jordani. Kila mmoja kate miti, tuje tujenge Mungu nyumba. Ni vyema maishani mwako tuwe na maono. Miaka 50 ijayo sasa kuja, hata jioni Yesu anaweza kuja. Kaa tayari, kaa tayari. Hujui siku hatujui. Kuwa na maono, the next minute Christ can come. Also the next 50 years Christ can come. Kaa prepared na akikaa kuwa na maono kumjengea Mungu kwa nyumba, maana atakubariki, atakuinua. Watu wengi mbele nyumba ya Bwana, Mungu amefanikisha watoto wao, maisha yao, amebariki mabiashara za maana. Siri ya kubarikiwa ni kumjengea Mungu kwa nyumba. Mjengee Mungu kwa nyumba, uta regret. Mjengee Mungu kwa nyumba. Kuna mzigo na kilio na neema kubwa, mjengee Mungu wako nyumba. Mjengee, si imani ambayo ataabudiwa na mataifa.
Watu kutoka mbali karibu kuja kujenga nyumba ambayo wewe mwenyewe uko shilingi yako, uko shilingi utoa msumari yako, utoa pesa yako, wakaja ukajenga. Ukimjengea Mungu wako nyumba, naye atakujengea maisha yako yote. Mungu si mdeni, kulipa anajua. Panda na moyo wa amani, panda na moyo mkunjufu. Mpaka kujenga nyumba. Tunapoenda kujenga nyumba, tujue kwamba Mungu wetu anatubarikia. Na tuandamanishe pamoja na Elisha. Watu wengi maana Elisha, maana chuma ilianguka. Ubaya hapo Elisha. Watu wengi kwa wachungaji walikuwa huduma, walikuwa tu maana wa nguvu, wakaishia barabarani. Maana chuma ilianguka, hawako na Elisha. Akaona yeye anatosha, akawadharau huyu mchungaji, akadharau huyu mtumishi wa Bwana, akadharau huyu kama na amezeeka. Kumbe huyu mtumishi wake. Ni vyema kutambua maishani mwao kuna Elisha wakati chuma kinapoanguka. Wewe umekuja kiroho kimaisha, maana alidharau Elisha, akaenda tu Jordani peke yake, kumbe chuma kaanguka. Wapendwa, anamaanisha maisha yako na Elisha, utaenda mbali. Chuma huanguka, maisha huanguka, kipawa huanguka, watu huisha hivyo, maana hakubeba Elisha. Beba Elisha ile kule kipawa kimeanguka wapi? Ni wapi unaelemewa? Ni wapi? Muujiza kutendeka kupitia manabii. Usidharau ushuhuda wa manabii, usidharau wachungaji, usidharau walimwengu mafuta. Hao wanabeba, wanakubeba wakati umeanguka. Ni vyema kubeba watumishi wa Bwana. Chuma huanguka usipotarajia. Beba Elisha, beba Elisha. Haleluya. Kwa mfano mfalme tena ya ajabu. Kubeba Elisha katika maisha ya Bwana. Bila kujua chuma huanguka Bwana. Na huo ndio mwisho wa jamii hizo zikasambaratika Bwana. Hiyo ndio mwisho hiyo biashara ikasambaratika. Hiyo ndio mwisho hiyo maendeleo mfalme wa falme. Mna chuma kuanguka Bwana. Omba tupenyewe kwa kuandamana na Elisha. Maana wakati chuma kwa Kristo Baba, watatumia Elisha kuinua kazi yetu tena Baba. Tupe neema siku zote kuandamanisha mambo yote na Elisha Baba. Ili muujiza utendeke wakati maono imekufa na imesambaratika. Tupe neema mfalme wa falme. Neema yetu Kristo, kila mmoja asiwache Elisha katika maisha yake mfalme. Tupe neema kubwa, maana Mungu tunaweza Kristo. Utukuzwe, Mungu uinuliwe, Mungu tunaweza. Praise the Lord.